Naam, hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light ikiwa ni tarehe 25 mwezi ni wa 9 mwaka 2023. Karibu tukujuze, mimi ni Brian Kipkel. Tunaanza na habari ambapo Rais William Ruto na viongozi wengine wamefika kwenye mitandao yao ya kijamii kumpongeza Eliud Kipchoge. Kipchoge aliibuka mshindi katika mbio za Berlin Marathon zilizokamilika kwa mara ya tano nchini Ujerumani. Jumapili, mwanariadha wa mbio za marathon alikuwa wa kwanza kuvuka mstari wa mwisho na kuwakilisha taji lake la tano la Berlin Marathon kunradhi. Alishinda mbio za kilomita 42 kwa saa 2 dakika 2 na sekunde 42. Aliacha Dasen Kinde wa Ethiopia kwenye umbali wa kilomita 32 na kupanga mbio za kilomita 10 peke yake hadi mwisho. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesitisha mikutano iliyotayarishwa jina la Okolea inayoongozwa na gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Kindiki alisema mkusanyiko wa wananchi hautaruhusiwa, lakini mikutano inayochochea watu dhidi ya wengine hautavumiliwa. Waziri wa usalama wa ndani alisema kuwa mikutano hiyo itashughulikiwa sawa na maandamano ya Azimio la Umoja inayoshughulikiwa Nairobi na mijini mengine, akiagiza mpango wa Okolea wa Mwangaza ambao uliratibiwa kunradhi kufanyika Jumapili. Waziri huyo alisema hautafanyika.
Kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako, useme ile mambo unafanyia wananchi, lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Tumesikizana? So this is final. The same way we were very firm with demonstrators and rioters, protesters of Azimio who were breaking property and killing people in the pretext of politics. Even here we are not going to allow it.
Kwingineko, mkuu wa wafanyikazi wa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alimsimamisha kazi maafisa wawili wa serikalini wanaohusishwa na uchunguzi unaoendelea wa ufisadi. Katika taarifa yake na chumba cha habari, Koskei aliitisha kwamba bodi ya wakala wa maendeleo ya maji wa ardhi kusimamishwa kazi ya afisa mkuu mtendaji Michael Thuita. Mkuu wa utumishi wa umma alisema Thuita anafaa kupigwa kalamu kutokana na uchunguzi unaoendelea katika utoaji wa zabuni ya miradi muhimu ujenzi nchini ya Wizara ya Maji. Wakili aliyekisaidia chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Makau Mutua amemtaka Jeremiah Kioni kujiuzulu. Makau ametoa wito kwa kujiuzulu kwa katibu mkuu wa Jubilee ambaye anazozana kama mkuu wa timu ya kiufundi ya Azimio katika mazungumzo yanaendelea na pande mbili ya Kenya Kwanza ya William Ruto. Katika taarifa yake kwenye akaunti yake ya Twitter, Makau alieleza kuwa hakuna haja ya kuwa na Kioni katika mazungumzo hayo, akisema mbunge huyo wa zamani alidharau umuhimu wa zoezi hilo. Naam, tunaingia kwenye habari za spoti ambapo mwanariadha bora zaidi duniani Eliud Kipchoge ameendelea wimbi lake la ushindi baada ya kushinda mbio za Berlin Marathon. Mkenya mwingine Vincent Kipkemboi kunradhi aliibuka wa pili baada ya kutumia saa 2 dakika 3 na sekunde 13. Tadese Takele wa Ethiopia aliibuka wa tatu akitumia saa 2 dakika 3 sekunde 24. Wawili hao walishiriki kwa mara ya kwanza kwa Berlin Marathon. Kipchoge sasa anakuwa mwanariadha wa kwanza kushinda mbio za Berlin Marathon kwa mara ya tano. Naam, kufikia hapo ndipo tunakamilisha habari za runinga ya Light ikiwa ni tarehe 25. Nikufahamishe wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha ni Eric Lemayan. Nawe mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo.
Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.